Mchezo wa nne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika michezo yote hiyo minne, na mchezo huu wa nne ni wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji FC ambapo mechi ilikuwa ni tough game, lakini kwa upande wa Simba walifanikiwa kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu kunako huo mchezo kwa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Mchezo wa pili wakiwa ugenini mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa huko visiwani Zanzibar na waliweza kushinda, lakini pia wameweza kushinda huu mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa Jamhuri huko Dodoma, na Jean Charles Ahoua akaifanya Simba iondoke na alama tatu muhimu kunako huo mchezo kwa mkwaju wa penalty. Mambo yako vizuri Simba kwa sababu rekodi zinawabeba kwa uzuri wakiwa na alama 12 hadi hivi sasa katika michezo minne ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo wameweza kuicheza, lakini pia ukitazama wameweza kusanya magoli 10 katika timu ambayo imekusanya magoli mengi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi sasa msimu huu. Simba wanaongoza kwa kuwa na magoli mengi kunako michezo yao ambayo wameweza kuicheza, lakini kubwa zaidi ni clean sheet ambayo imeendelea kutunzwa kwa golikipa Musa Kamara ambaye ameendelea kuwa vizuri pamoja na walinzi wake wakielewana vizuri, kitu ambacho kimepelekea wao kutengeneza uzuri kabisa katika eneo la ulinzi na kuwafanya waweze kuwa salama mara zote ambazo wamecheza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiondoka na clean sheet hiyo ya kutosha katika huo mchezo. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu, goli ambalo limekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na mkwaju wa penalty ambao wameupata Simba, lakini Simba wao wanakuambia kikubwa ni alama tatu ambazo wao wamezikusanya, maneno mengine wao hawawezi kuyasikiliza. Tuambie na utu kubwa zaidi, kama hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.